Mkoa wa Njombe wenye wakazi zaidi ya 700,000 kwa mujibu wa sensa mwaka 2012, ikiwa ni mkoa unaoongoza kwa kiwango cha maambukizi kwa asilimia 11.4 juu ya wastani wa kitaifa wa asilimia 4.7. Kulijua tatizo ni mwanzo wa utatuzi wa tatizo, kwani ziko kaya na familia zilizojikubali na kuishi kwa maambukizi kwa kuwa wafuasi wazuri wa dawa, na wao wamekuwa sehemu ya mabadiliko. Ayubu Sanga, mke wake na mtoto wao mmoja wanaishi na maambukizi ya virusi vya UKIMWI na wamekuwa ni uhamasishaji kwa kueleza jamii izuie maambukizi mapya na wale waliogundulika watumie dawa za kufubaza virusi.
Nathamini sana kufuata ratiba ya dawa kwa sababu najua baada ya kunywa dawa ndio maana naweza kufanikisha shughuli zangu.
Hapa ni katika kongamano lililoandaliwa na wachungaji waombaji wa mkoa wa Njombe wakishirikiana na waumini kuomba toba kwa ajili ya mkoa kwa kuwa hawafurahishwi na takwimu za mkoa kuongoza katika maambukizi ya virusi vya UKIMWI.
Maombi haya ambayo tunafanya siku ya leo ni maombi ya kipekee sana ambayo kama wana Njombe, ndio maana hajasema kwamba tuende ukumbi fulani, ni maombi ya hadharani, na Mungu asikie tu kwamba tumeamua na tumekusudia kwamba tunatubu dhambi hii, alafu tunaamua kugeuka na kuacha njia mbaya, ili Mungu asikie tu kwa mbinguni asamehe dhambi yetu na kuiponya Njombe yetu katika jina la Yesu.
Tunapendekeza serikali ipige marufuku au kuzuia mila potofu zinazopelekea watu kupata maambukizi ya UKIMWI katika shughuli za kimila.
Maombi haya ni moja ya jitihada ambazo wanazitumia waumini hawa katika kukabiliana na maambukizi mapya ya virusi vya UKIMWI katika mkoa wa Njombe. Emmanuel Kalemba, Azam News.